Mara baada ya kuwa waziri mkuu mnamo mwaka 2018, AbiyAhmed alisifiwa na Waethiopia na viongozi wenzake kote ulimwenguni kama alama ya matumaini kwa taifa hilo la pili kwa idadi kubwa ya watu barani Afrika.
We all have said enough is enough. We all have vowed never again. Now the time for promises over. We need to act, and time is not on our side.
Alipoingia madarakani, Abiy, kama anavyoitwa kwa mtindo wa Ethiopia, aliondoa vizuizi kwenye vyombo huru vya habari, kuachilia maelfu ya wafungwa wa kisiasa, kuyakaribisha makundi ya upinzani yaliyopigwa marufuku na kuishi uhamishoni, na kuhamasisha usawa wa kijinsia kwa kumuunga mkono mgombea wa urais mwanamke. Mwaka 2019, kiongozi huyo mdogo na aliyewavutia wengi alitunukiwa tuzo ya kimataifa ya amani ya Nobel kutokana na juhudi zake za kumaliza mvutano wa miaka 20 na jirani yake Eritrea. Hata hivyo, miaka 6 baadaye, Abiy ni kama hana mvuto tena. Waziri mkuu huyo wa kwanza wa jamii ya walio wengi ya Oromo kwa sasa anaongoza taifa lililogawanyika kimakabila na machafuko baina ya raia. Ameshindwa kabisa kukidhi matarajio ya idadi kubwa ya vijana waliomuunga mkono. Vita vya kiraia kaskazini mwa taifa hilo chini ya utawala wake kati ya mwaka 2020 na 2024 vilisababisha vifo vya karibu watu 600,000. Na kwa mara nyingine Ethiopia inatishiwa na njaa, umasikini na huduma za intaneti kuzimwa, huku matukio ya waandishi wa habari na wakosoaji kukamatwa yakirejea tena na kuwa ya kawaida kwenye taifa hilo lenye watu milioni 125. Wafadhili wanaopambana kukutana na kiongozi huyo aliyewavutia vijana wakati anaingia ofisini sasa wanamgeuka. Je, matamanio yake yasingewezekana kama mfumo usiofanya kazi wa makabila mengi? Je, mafanikio yasingewezekana kwake? Au yote hayo ilikuwa ni hamasa tu iliyoletwa na matumaini makubwa na matamanio yasiyowezekana?